Aliyetutengeneza kila mmoja wetu, anajua hata vichwa vyetu nywele ni ngapi ziko pale, na hata nywele moja ikianguka anajua moja ilianguka asubuhi ama mbili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu yu karibu nasi. Ni Mungu ambaye yuko karibu nawe zaidi hata ya yule mtu unaita rafiki, zaidi hata yule mtu ambaye unaita brother yako ama sister yako ama hata bibi yako. Bwana apewe sifa. Yeye anakujua zaidi na yuko karibu nawe zaidi zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiwa mbele zake, tukiwa mkononi mwake, tujipeane kwake, atende kulingana na mpango wake, kwa sababu hakika mipango yake juu ya maisha yetu ni mipango mema. Kila anapotupangia anatupangia mazuri, kila anapotuwazia anatuwazia mambo mazuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tusije tukatembea tukiona kwamba Mungu ametuacha au ametutupa au hata hatujali. Bwana asifiwe. Hata tunapoenda katika maisha hii, unapata kwamba unapozaliwa, unapokuwa, mambo ni mengi, njia ni nyingi, opportunities ni nyingi sana zimekuzingira. Bwana asifiwe. Na unafika mahali fulani unasikia uende hii njia ama uende ile njia. Wengine wanakuambia hapana, usipite hii njia, si nzuri, tupite njia hii. Mwingine anakuambia hapana, usifanye hii biashara, hii si nzuri, ile biashara inafaa ni hii. Bwana asifiwe. Mwingine anakuambia hapana, hii sio shule nzuri, enda kwa hii shule ingine, ile ndiyo inafaa. Kwa hivyo ukiangalia katika maisha yetu kama wanadamu, njia ni nyingi. Na ukiwa umechagua hii, kuna mwingine atakwambia hiyo umechagua sio nzuri. Ikiwa unafuata njia fulani, mwingine atakwambia hapana, sio hiyo, hii ingine ndio inafaa. Kuna mwingine atakwambia hapana, kazi ya matatu sio nzuri, kazi ya nguo ndio nzuri. Mwingine atakwambia ya nguo sio nzuri, ya manyumba ndio nzuri. Bwana apewe sifa. Mwingine atakwambia hata watoto wako, hapana, kukuwa daktari sio nzuri, wacha akue afanye kazi hii nyingine. Bwana asifiwe. Na mara mingi tunajipata kwamba mambo ni mengi ulimwenguni, na tukiwa pale tunashindwa tuelekee upande gani, tufuate hii njia au tufuate njia nyingine. Bwana asifiwe. Lakini sisi siku ya leo tuko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tunajua ni nani ametushikilia, tunajua ni nani tunafaa kufuata. Bwana asifiwe. Ni nani ambaye anatuongoza. Hebu tuingie katika kitabu cha Zaburi 23. Hebu tusomee verse 1.
Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga.
Natumai sote tuko pale katika Zaburi 23. Tunasoma ati kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndio tunamsikia Daudi akisema ati Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye amekwisha kuelewa mchungaji wake ni nani, na anasema mchungaji wake ni Bwana. Na ukiangalia mchungaji ni yule ambaye huwachunga kondoo wake. Yeye ndiye hutoka na kondoo nje kisha anarudi na wao. Yeye ndiye huhakikisha kwamba kondoo wamelishwa, kondoo wamekula. Mchungaji ndiye huangalia ya kwamba hakuna mnyama atatoka kule nje kuja na kuharibu kondoo. Bwana apewe sifa. Mchungaji ndio huangalia hata kondoo walivyo. Anajua hata kondoo gani ndio mtukutu, kondoo gani ndio wa kuangaliwa sana asirandarande nje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mchungaji huelewa kondoo wake ni wa aina gani. Mchungaji hujua tabia za kondoo wake. Na hata mchungaji anapotembea macho yake huwa kwa kondoo wake na vile wanaenda. Bwana asifiwe. Kondoo asije akaruka kwa barabara, asije akaenda mahali akashikwa na mnyama mwingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mchungaji huenda macho yake imeangalia kondoo.
Kwa hivyo kondoo wakiwa na ule mchungaji huwa hawana uoga ndani yao, kwa sababu mchungaji ndio huwaongoza. Na wakati mchungaji anatoka na kondoo kwenda nao nje, kondoo huwa hawajui ni wapi wanaelekea. Bwana asifiwe. Kondoo huwa hawajui ni upande gani leo wanaenda. Mchungaji ndiye anajua ni mahali gani anajua pako na malisho. Bwana asifiwe. Akiamka anajua ninaelekea pande fulani ili nipeleke hawa kondoo wapate malisho mahala pale. Na tunamsikia Daudi akisema Bwana ndiye mchungaji wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi amejiweka mahala, yeye ni kama kondoo ambaye anamfuata mchungaji. Bwana asifiwe. Na anasema Bwana ndiye mchungaji wake. Kwa hivyo yeye Daudi akiwa kama kondoo anamfuata mchungaji wake. Na anasema mchungaji wake ni Bwana. Na anazidi na kusema kwamba kwa sababu Bwana ni mchungaji wake, yeye anasema kwamba sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio tu kwamba yeye ni mchungaji, anaelewa ya kwamba kwa kuwa Bwana ndiye mchungaji wake, yeye hatapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anajua yuko na mchungaji wake, ako naye yule ambaye anamuongoza, yule ambaye anamlisha, yule ambaye anamchunga, yule ambaye humwangalia usiku na mchana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa Daudi, Mungu sio tu yule ambaye tunasifu alafu tunamwacha kanisani Sunday. Kwa Daudi Mungu ni mchungaji. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha Daudi anapotoka kanisani anatoka akiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kule kote Daudi anaenda hata kutafuta, anaenda akiwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndio mchungaji wake. Bwana asifiwe. Mungu sio yule tu yuko kanisani ati tukifungua geti ya kanisa tuko kwa Mungu. Ukifunga geti na kuenda, sasa tuko duniani. Bwana apewe sifa. Kwa Daudi Mungu ni mchungaji. Kwa hivyo kule kote anaenda anamfuata mchungaji wake. Na kwa hivyo kwa kuwa Mungu ndio mchungaji wake, ni kuonyesha, anatuonyesha kwamba yeye mwenyewe huwa hajiongozi. Bwana asifiwe. Ukisema kwamba huyu ndio mchungaji wangu, ni kumaanisha huyo ndio unafuata. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu ndio mchungaji wake Daudi, ni kuonyesha kwamba Daudi humfuata Mwenyezi Mungu, hajiongozi yeye mwenyewe. Na ni kweli ukiangalia hata Daudi akienda vitani hakuwa ujipeleka. Alikuwa urudi kwa Mungu, anauliza niende ama nisiende, niwafuate ama nisiwafuate. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakutaka kwenda mbele ya mchungaji wake. Mchungaji akimwambia enda utashinda, Daudi anaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakika Bwana alikuwa ndio mchungaji wa Daudi. Kwake Mungu sio tu yule wa kwenda kumuomba na kurudi, hapana, ni mchungaji. Kwa hivyo it's a day by day experience. Kila dakika, mchana mzima ni yeye nafuata. Angalia wachungaji wakitoka na kondoo mchana kisha warudi jioni. Huyo kondoo ameshinda na huyo mchungaji. Bwana asifiwe. Amekaa karibu na huyo mchungaji mchana mzima, mpaka hata amemjua mchungaji wake, mpaka hata ameelewa sauti ya mchungaji wake. Mchungaji akiitana anajua huyo ni wa mchungaji wangu ameitana. Kwa nini? Sababu hao kondoo huwa na mchungaji kila dakika. Bwana asifiwe. Na hivyo hivyo Daudi anasema Mungu Bwana ndiye mchungaji wake. Kwa hivyo Daudi anajua sauti ya baba yake, anajua sauti ya mchungaji wake. Bwana asifiwe. Sauti zingine atakataa, huyo sio Mungu, lakini sauti ya mchungaji wake ataelewa na kufuata. Bwana asifiwe. Na anazidi na kusema yeye ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa hivyo anaelewa as long as ninatembea na mchungaji sitapungukiwa na jambo lolote. Bwana asifiwe. Sitakosa chakula, sitakosa kinywaji, sitakosa jambo lolote lile ambacho nahitaji. Kwa nini? Sababu Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatembei tu na Bwana aonekane kwamba yeye ni mwokovu. Bwana asifiwe. Hata anaelewa as long as Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na jambo lolote, sitakosa kitu. Bwana asifiwe. Na hasemi hatakosa sababu yeye ni mfalme, ama hatakosa sababu baba yake ni tajiri, lakini hatakosa sababu Bwana ndiye mchungaji wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaelewa ni nani ninafuata.
Ninajua ni nani ananiongoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio imani kipofu, akona imani ambaye anajua kwamba huyu nayemfuata hatawacha nipungukiwe na jambo lolote. Bwana asifiwe. Na tukiangalia katika kitabu cha Philippians, hebu just soma Philippians 4:19 alafu turudi hapo. Soma tu hapo Philippians 4:19. Tutarudi tu hapo Zaburi, lakini soma tu hapo Philippians. Nasemaje?
Nake Ngai wakwa nĩarĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩ na Kristo Jesũ kũrĩa kwĩna riri.
Bwana asifiwe.
Amen.
Atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wake ndani ya Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sitakosa chochote. Bwana mwenyewe kwa sisi ambao tunamfuata, tunaambiwa kwamba atatujaza na kile chote tunahitaji kwa kadri ya utajiri wake. Bwana asifiwe. Utajiri wa Mungu umetoshana vipi? Hatuwezi hata kupima. Bwana asifiwe. Ukiangalia juu uone nyota vile zilivyo ni nyingi, hata hatuwezi kuhesabu. Bwana apewe sifa. Utajiri wa Mungu ni mkuu zaidi. Bwana asifiwe. Hata anaweza patia kila mmoja wetu nyota yake na kila mmoja apewe hata dunia mzima yake peke yake. Bwana asifiwe. Utajiri wa Mungu ni mkuu, na yeye ndiye Daudi anafuata akisema kwamba sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Hebu tusomee 2. Turudi kwa Zaburi 23, soma hapo 2.
Atũmaga njarage cieni-inĩ iria i nyeki nduru, andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko.
Ati katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana asifiwe. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Nani? Mchungaji wake humlaza mahali pako na majani mabichi, mahali pako na maji ya utulivu. Bwana asifiwe. Huyu ni mchungaji wake, umuongoza pale. Kwa hivyo as long as anamfuata mchungaji, atapata majani mabichi, atapata maji yenye utulivu. Bwana asifiwe. Hakuna wakati mchungaji ataniongoza kunipeleka mahali pamekauka. Bwana asifiwe. Haniongozi anipeleke mahali hapana maji, mahali hapana malisho. Bwana asifiwe. Na mara mingi Bwana hutuambia mawazo yake kwetu ni mawazo mazuri, mipango yake kwetu ni mipango mizuri. Bwana asifiwe. Lakini mara mingi hata tunapomfuata kuna mahali sisi hufika tunaanza kushuku, tuna doubt mahali Mungu anatuelekeza. Tunaona ni kama anatupoteza. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa wanaongozwa through the wilderness, na kuna mahali walifika mpaka wanaanza kuona hapana, huku tunaenda kumekauka, huku tunaenda tunapotezwa, mpaka wanatamani kurudi nyuma. Bwana asifiwe. Kwa nini? Sababu wameanza ku doubt mahali Mungu anawaelekeza. Lakini Daudi anasema yeye hunilaza kando, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi kule kote anapitia, kuwe na milima, kuwe na mabonde, kuwe kumekaa namna gani, anajua mahali anapelekwa ni mahali pazuri. Bwana asifiwe. Sababu tukiangalia hata maisha ya Daudi, mambo mengi yalimtendekea. Alikuwa ameinukiwa mpaka hata na mfalme, alikuwa anatafutwa. Bwana asifiwe. Lakini ukimwangalia nyimbo zake zinaoneshana ushindi wa Mungu. Bwana asifiwe. Inaonesha tumaini kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Anajua hapo mwisho kuna mazuri inakuja. Hajaniita animalize, hajaniita aniangamize. Bwana asifiwe. Lakini wengi wetu wa Kristo, hata tukiwa katika hii safari, tunafika mahali mikono yetu inaishiwa na nguvu. Tunaona ni kama Bwana ametuleta atutupe au ametusahau. Bwana asifiwe. Lakini kumbuka kama mchungaji wako ati katika malisho Ya majani mabichi, sorry, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana asifiwe. Na katika hiyo, hebu tu enda tu kwa Isaya 49:10, alafu tutarudi tena hapa. Soma tu hapo Isaya 49:10.
Mũtikahũta ona kana mũnyote, ona kana matikanyarirwo nĩ ũrugarĩ, matikahũta ona kana manyote, ona matikanyarirwo nĩ ũrugarĩ, ona kana macinwo nĩ riũa, nĩgũkorwo we ũrĩa ũmaiguagĩra tha nĩakamonia njĩra, ona amatongorie amahire ithima-inĩ cia maĩ.
Bwana asifiwe. Ati hawataona njaa wala kiu wala joto kali wala jua halitawapiga. Kwani anayewahurumia atawaongoza kando ya chemichemi za maji. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana hutuongoza mahali pazuri, tumfuate. Bwana asifiwe. Yeye huongoza na anatupeleka mahala pazuri. Bwana asifiwe. Hii safari ulianza kitambo. Bwana amekuwa nawe, amekuokoa, amekuleta hata katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Kuna mahali anakuongoza ndugu na dada, na ni mahali pazuri. Bwana apewe sifa. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hebu tusomee 3.
Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake.
Ati hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe. Huhuisha nafsi yangu, huhuisha nafsi yangu, kurenew. Bwana apewe sifa. Na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana apewe sifa. Hakika hata wakati tunasikia tumelemewa, tumepungukiwa, mizigo ni mizito, yeye ndio huja na kuhuisha nafsi zetu. Bwana asifiwe. Hata wakati tumeanguka chini, hata wakati tumejichafua, tumeenda nyuma, tumepungukiwa na wema wake. Bwana asifiwe. Yeye ndio huja na anatuhuisha tena. Bwana asifiwe. Naye tunaamua kwamba hutuhuisha na kutuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe. Wewe ulipookoka umekuwa mtoto wake, umemkubali, kwa hivyo wewe ni mtoto wake. Bwana asifiwe. Na kile chote kinakutendekea, watu watasema imetendekea mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Jambo ikifanyika kwako itasemekana imefanyika kwa mtoto wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anapokuja kukuokoa ni kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe. Kumbuka hata wakati wana wa Israeli walikuwa kule jangwani, ilifika mahali Bwana alitaka kuwamaliza, lakini kwa sababu ya jina lake hakuwamaliza, ili isisemekane kwamba aliwatoa Misri kwenda kuangamiza jangwani, au alishindwa na wao akawaangamiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukumbuke sisi ni watoto wake, na jambo lolote linatendeka ndani ya maisha yetu, it's a reflection ya Baba yetu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Na hawezi taka upotelee, sababu jina lake liko kwako, liko katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Na anakutendea kwa ajili ya jina lake. Watu wakiangalia waseme, angalieni vile Bwana utendea watoto wake, vile Bwana ubariki wale amependa. Bwana apewe sifa. Ati hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe. Mtumishi huyu wa Mungu hakika ameelewa mchungaji wake, anajua mchungaji wake ndani. Bwana asifiwe. Anamjua na njia ambayo sio ya kawaida ya watu wengi. Bwana asifiwe. Na ndio unamwona akisema ati huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Safari ya Daudi hakika kuna kwingi, lazima iwe kuna kwingi alikuwa anasikia amepungukiwa na nguvu. Bwana asifiwe. Mara mingi lazima kuwe na wakati Daudi alikuwa anasikia amepungukiwa na nguvu, lakini Bwana anamhuisha na anamuongoza katika njia zake za haki Kwa ajili ya jina lake. Bwana asifiwe. Hebu tusomee hapo 4.
Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra, nĩgũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke.
Bwana asifiwe. Ati naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana asifiwe. Ninapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ndivyo Daudi anasema. Kwa hivyo hata akipita kwa bonde la uvuli wa mauti hataogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yu pamoja naye. Bwana asifiwe. Ati wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana asifiwe. Anajua nikiwa na mchungaji wangu, hata mabaya iwe mbele yangu sitaogopa. Hata nipite mahali pako na utisho sitaogopa. Bwana asifiwe. Hataogopa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Hebu tu tusomee hapo, hebu tuingie katika kitabu cha Deuteronomy 20, tusomee Deuteronomy 21. Kumbukumbu la Torati hapo 20 verse 1.
Hĩndĩ ĩrĩa ũkumagara ũthiĩ ita-inĩ ũkarũe na thũ ciaku-rĩ, ũngĩkona mbarathi na ngaari ona andũ maingĩhĩte magagũkĩra, ndũkanametigĩre, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku e hamwe nawe, o we ũrĩa wakwambatirie agĩkũruta bũrũri wa Misiri.
Bwana asifiwe. Tunaona Mungu naye akinena na wana wa Israeli. Hii hata ni kabla ya Daudi kuja. Bwana asifiwe. Akinena na wana wa Israeli aliwanenea akawaambia ati utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliye kuwezesha, aliye kukweza kutoka nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapoona adui wako ni wengi, na huu ni Bwana akinena na wana wa Israeli, ati umefika mahali umekuta adui ni wengi, farasi ni nyingi. Bwana asifiwe. Chariots ni nyingi kuliko wewe, unaambiwa usiogope. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu aliyekutoa Misri yuko pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo si ati usiwaogope sababu wewe ni mkubwa kuwaliko. Hapana, ni wengi kukuliko. Wako na nguvu kukuliko. Bwana asifiwe. Wana hekima hata labda kukuliko. Bwana asifiwe. Wako na experience kukuliko. Wako na mali kukuliko. Ni wengi kukuliko. Bwana apewe sifa. Lakini unaambiwa usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko upande wako. Bwana ndio yuko na wewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumaanisha ukikumbuka nani yako na wewe, sasa unakuwa na ujasiri against wale ambao ni wengi wamekuangalia. Bwana asifiwe. Usiogope adui zako. Naye Daudi akinena anasema atakapopita, ati nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Bwana asifiwe. Wewe uko pamoja nami, sitaogopa mabaya. Na Bwana alinena akasema, ukiona adui wako ni wengi, wako na farasi wengi, pia wewe usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunafaa kuelewa ni nani yuko pamoja nasi. Nani yuko na sisi? Mchungaji wetu anatoshana vipi? Bwana asifiwe. Sababu mara mingi sisi hupunguza mchungaji wetu. Tunamuona ni kama hawezi. Tunaona wale ndio wanaweza. Bwana asifiwe. Hata ukiwa mdogo, hata ukiwa peke yako, usiogope. Bwana apewe sifa. Na hautaogopa kwa nini? Sababu ya mchungaji yuko pamoja nami. Mungu yuko pamoja nami. Sitaogopa sababu Mungu yuko pamoja nami. Bwana apewe sifa.
Adui ndio ni wengi, na hakika ndugu na dada ni wengi. Bwana asifiwe. Kama ni hekima wako nayo, kama ni mali, kama ni influence wako nayo, Bwana apewe sifa. Na mara mingi ukijipata umesimama peke yako unaanza kutetemeka. Ukiangalia unaona bishop hayuko karibu, rafiki zangu hawako karibu, familia yangu haiko karibu, na unaanza kutetemeka na unasahau kuna yule alitoka na wewe asubuhi, mchungaji. Bwana asifiwe. Yule ambaye anakuongoza kwenye majani mabichi. Bwana asifiwe. Yeye yuko pamoja nawe. Na tunafaa kukumbuka kila tunapotoka nje hatuko peke yetu, ndugu na dada. Jambo tunafaa kuelewa ni kwamba none of us yuko peke yake. Hata ukiona ni kama umewachwa na watu, hauko peke yako. Mchungaji yuko pale pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na angalia, anaongea na wana wa Israeli, anawaambia ndiyo mafarasi ni wengi. Kwa nini aliwaambia vile? Sababu alijua kule kote mtaenda mtakutana na watu wako na nguvu kuwaliko. Bwana asifiwe. Kule kote mtaingia mtapata watu ambao wako na farasi wengi kuwaliko. Mtapata watu ambao wako na uwezo kuwaliko. Bwana asifiwe. Lakini yenu sio kuogopa, sababu huko kuna watu hao ndio Mungu anawatuma. Bwana asifiwe. Lakini anawaambia, lakini nyinyi msiogope, niko pamoja nanyi. Bwana asifiwe. Na hakika kila wakati wana wa Mungu walisimama kwa ujasiri wakijua Mungu yuko pamoja nao, walishinda vita. Bwana asifiwe. Mwangalie hata Daudi alipokutana na Goliath. Sio kusema Daudi ako na nguvu kuliko Goliath. Bwana asifiwe. Bila hata kuwapima, ukiangalia tu vile wako utajua Daudi hana nguvu kuliko Goliath. Bwana asifiwe. Goliath alikuwa na nguvu, ako na experience. Bwana asifiwe. Alijua vita. Lakini Daudi hakusimama na Goliath sababu ya uwezo wake, alisimama na Goliath sababu ya Mungu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye hakusimama sababu ako na nguvu, alisimama sababu mchungaji wake ako na nguvu. Bwana asifiwe. Na aliposimama vile, Mungu akamshindania vita. Bwana apewe sifa. Nasi pia ni vita nyingi Mungu atatushindania, ndugu na dada, ikiwa tutaamini yeye ndiye yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Sio familia, sio marafiki, sio pesa zako, sio uweza wako, lakini mchungaji wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo swali, je ni mchungaji wako? Je, tunaamini kwamba yeye ndiyo mchungaji wetu? Bwana asifiwe. Au tukitoka nje mambo yaharibike, kuna wale tunakimbilia ndio watatusaidia. Bwana asifiwe. Tuanze kupractice kutegemea Mungu wetu. Na nimefurahi hata kusikia ushuhuda ambao watu wanazidi kutoa katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Tuanze kuzoea, tujue yuko na sisi. Tujue unapoangalia to the east, to the west, kila mahali na uoni mtu, unajua yeye yuko na wewe. Bwana asifiwe. Hata wakati unajipata uko mahali pamekauka namna gani, yeye yuko na wewe. Bwana asifiwe. Na sio mpango wake wewe ukose chakula. Sio mpango wake uwe na kiu ama uwe na njaa. Bwana asifiwe. Sababu tunaambiwa kwamba yeye ndio hutuongoza mahali pana majani mabichi. Yeye ndio hutupeleka mahali pako na maji ya utulivu. Bwana asifiwe. Kwa nini anatupeleka pale? Ili tushibe, tunywe, tule na tushibe. Bwana asifiwe. Tusiwe na ukosefu, ndugu na dada. Ati nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hivyo huyu kondoo akiona gongo na fimbo la mchungaji anafarijika, yuko na mimi. Bwana asifiwe. Unaona hata kondoo anapotembea, kuna wakati hata haangalii mchungaji, lakini kuna fimbo ikiwa hapa karibu, anajua yuko hapa karibu, yuko na sisi, hajatuacha. Bwana apewe sifa. Hebu tutegemee Mungu wetu na njia kama hii. Bwana asifiwe. Tutembee tukijua kwamba ye yuko pamoja nasi, na akiwa upande wetu hakuna anaweza kuja kinyume nasi. Bwana asifiwe. Sababu yule anakuja kupigana nawe sio wewe anapigana naye, ni yule amekuchunga. Wewe uko na mchungaji. Bwana asifiwe. Hata kondoo anapotembea na kuwe na kuna watu pale wamekaa kwa msituni wanaangalia, wanasema hizo kondoo zimenona vizuri. Hawawezi karibia kuchukua na kuchinja sababu wako na mchungaji. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, tusitoroke peke yetu. Hebu tuelewe mchungaji yuko pamoja nasi. Na akiwa pamoja nasi, adui zako kile watafanya tu ni kukuangalia. Utakuwa unashindwa, mbona hawa adui huwa wamekuangalia na wakuulizi? Bwana asifiwe. Kuna mchungaji.
Bwana asifiwe. Unashindwa kwa nini hapa hii mambo haiendi hivi? Wanaona mchungaji wako. Bwana asifiwe. Wanajua huyo ukiguza kumeharibika. Bwana asifiwe. Nakumbuka ni juzi Bishop akitoa ushuhuda ya wakati mmoja akienda kufanya open air hapa Ruaka, ya kwamba kuna watu waliinukia open air, na ni Victory Radhi weka open air hubiria watu mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kuna watu wako pale waliinukia ati hapa ni mahali pao pa biashara. Bwana asifiwe. Na neno tu moja kutoka kwa kondoo wa Mungu, na ati hiyo mahali ilifurugwa, hiyo mahali biashara zikamalizika, watu sijui gani City Council wakafukuzwa mahala hapo. Bwana asifiwe. Baada tu ya ona, si vita, hata si ati walianza vita, lakini maneno ile tu walirusha ilifanya waondolewe pale. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba wakati bishop amesimama kufanya kazi ya Mungu pale, kuna mchungaji amesimama pale na anasikiza nini wale wanasema kwa hawa. Bwana asifiwe. Kisha anatenda. Bwana asifiwe. Ati mwishowe alirudi kukutana na huyo jamaa, ati jamaa hata hamuangalii sababu alifukuzwa mahala pale. Ati huwa hamsalimii mpaka siku ya leo. Bwana asifiwe. Na si ati bishop alipigana naye, lakini mchungaji kuna jambo alifanya. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba ndugu na dada, hatuko peke yetu. Tuache kuogopa kuzungumza. Tuache kuogopa kila mahali tunaingia. Kila ofisi unabisha, usiingie umeogopa. Jua kwamba umeingia pale na mchungaji wako yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Mtu wowote anakuambia jambo, mchungaji wako anasikia. Ukiinukiwa, mchungaji wako anasikia. Ukitukanwa, mchungaji wako anasikia. Yeye ndiye atakufariji. Yeye ndiye atahuisha moyo wako. Mahali umetukanwa ukasikia umeenda chini, yeye ndiye anakuhuisha. Mahali watu wamekufukuza atitoka mahala hapa ama wamekuweka kando, yeye ndiye atatengeza moyo wako. Kwa hivyo yako sio kuogopa. Hebu angalia kondoo wanapotembea na mchungaji wao. Hakuna wakati mtu huona kondoo wanaenda hivi ati wakiangalia kando, wanasukuma endeni, wanakanyanga, wanaangalia nyuma ati ne guoya mena huo. Bwana asifiwe. Kondoo wakiwa na mchungaji watembei na uoga. Bwana asifiwe. Nimeshaona hata sababu ya mchungaji, ng'ombe wengi wako na utukutu hata barabarani, hawatoki kwa njia. Wamezuia magari. Gari inapiga honi baba, kondoo hawatoki. Mchungaji wao yuko hapo. Mchungaji anapita polepole akiwaangalia akipita. Na hao kondoo hawaogopi, ama ng'ombe hawaogopi. Bwana asifiwe. Lakini ng'ombe angekuwa peke yake hata mshtue atakimbia. Bwana asifiwe. Lakini sababu mchungaji yuko pale, ona lori, hata lori hawaogopi. Lori zimesimama na matatu zimesimama. Mpaka kondoo wote, ng'ombe wote wapite ndio zianze kwenda. Bwana asifiwe. Kwa nini? Huyu driver wa matatu anaona mchungaji pale. Anajua ukigonga ng'ombe hapa, hizi gari zitachomwa ama zivunjwe madirisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sababu tu mchungaji anaonekana mahali, magakira reke wacha zipite okora wogo. Nakumbuka kuna wakati mahali Karen, kuna mahali nilikuwa natoka mahali na nikapata mlolongo ya magari. Sasa tumekaa kwa jam kitu 30 almost 45 minutes. Ndio kuelewa nini inaendelea tu, kuna Masai wanavuka na ng'ombe. Bwana asifiwe. Hakuna mtu alikuwa anaongea. Watu wako kwa magari na simu, yani makirete. Sababu kuna mchungaji ako na hao ng'ombe. Bwana asifiwe. Hawawezi guzwa. They have the right of way. Bwana asifiwe. Nasi pia we have the right. Mchungaji akiwa nasi. Kila tunapoenenda we have the right of way. Bwana asifiwe. Mahali unapita hata kama umezuia watu, you have the right of way. Pita. Pita ukiwa umeangalia juu. Mchungaji ndiye anakuvukisha. Bwana asifiwe. Si ni yeye amekuambia pita hapa? Pita ukiwa na ujasiri. Wacha kusikiza nini wanasema au wamekasirika kiwango gani. Bwana asifiwe. Matije kaodo. Au ikiwa hawezi kuza ng'ombe, wewe na wewe je? Si wewe ni zaidi ya ng'ombe na mchungaji wako ni zaidi ya Masai. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Yeye ni zaidi ya hao wachungaji tunaona kwa macho yetu. Yeye ndiyo mkuu wa wote. Hebu tuendelee.
Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩkĩembembaine.
Ati waandaa meza mbele yangu Machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana asifiwe. Ameandaa meza mbele ya macho yako. Bwana asifiwe. Yaani amekutengezea meza, amekuinvite njoo kula, amekuwekea meza yake mbele ya adui zako. Bwana asifiwe. Mbele ya watesi. Na amepaka kichwani mafuta na kikombe changu kinafurika. Bwana apewe sifa. Ni kuonyesha kwamba kile Mungu amekuwazia na kile anakupatia, hata adui awe against, bado utakifurahia. Na wataona ukikula. Na wataona ukikula kwa hiyo meza yake Bwana. Kumbuka ukiwa kwa meza yake hakuna kitu imekosa kwa hiyo meza. Chakula iko pale aina yote. Bwana asifiwe. Na adui wataona na hakuna kitu watafanya. Bwana asifiwe. Anasema mpaka kikombe changu kimefurika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu atazidi kutuzidishia. Na kumbuka Bwana anapokubariki sio kidogo. Ukubariki mpaka zingine zinamwagika kando na kando. Kumbuka alipokuwa akilisha wale watu na samaki na mkate, aliwapatia nyingi mpaka kukabaki 12 baskets full. Bwana asifiwe. Zile zimebaki, haikuwa tu ati chakula ya kutosha iishe, ilibaki. Bwana asifiwe. Bwana anapotubariki ndugu na dada, utubariki zaidi. Bwana asifiwe. Watesi wako wataona ukibarikiwa, wataona ukiketi kwa meza, wataona ukikula. Wao haja yao ni kukutesa, haja yao ni wewe ulie, haja yao ni wao wewe uteseke. Bwana asifiwe. Lakini kwa macho yao tu wataona ukila na ukinywa. Bwana asifiwe. Wale walitaka uteseke wanaona ukinywa, wale walitaka uteseke wanaona ukila. Bwana asifiwe. Kwa meza ambayo umeandaliwa na Bwana. Bwana asifiwe. Hata hawezi kuikaribia na kuifanya chochote, sababu ni Bwana amekuandalia meza. Bwana asifiwe. Yako tu ni wewe tu umeamua meza imetengenezwa, unaambiwa njoo panda ule. Bwana asifiwe. Uradhi hado Korea iliyo haujafanyia chochote, ni Bwana amekuwekea. Bwana asifiwe. Amekuandalia, amekutengezea. Watesi wako wanaangalia na hawawezi fanya chochote. Bwana apewe sifa. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Huona tukiteswa, huona tukiingiliwa, huona watu wakiwa wametutupia maneno, na yeye bado ndio hukuja kutubariki. Bwana asifiwe. Na anawaonyesha, angalieni watoto wangu vile nimewainua. Bwana asifiwe. Na hakuna kile wale wanaweza fanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tufurahie kwa sababu ni yeye huandaa meza. Huyu mtumishi wa Mungu Daudi anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipakaa mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, tuelewe meza iko tayari mbele zetu. Bwana asifiwe. Meza iko tayari mbele yetu. Wacha kusema watesi wangu watasema nini. Bwana asifiwe. Tusijaribu vile tunaambiwa mara mingi ati kufunika kile tumebarikiwa nayo, wasione tumebarikiwa. Wataona. Bwana asifiwe. Sababu ikiwa hiyo meza imewekwa mbele ya macho yao, wataona, watasikia, wataambiwa, watajua. Bwana asifiwe. Hata akipitana na wewe kwambia ati nini, anajua. Si ati doe, wanajua umebarikiwa na wanajua Mungu amekuinua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo enda na kichwa chako kiko juu ukijua Mungu yu pamoja nawe. Hebu tusome ya mwisho.
Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩrũmanagĩrĩra na niĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia.
Amen. Ati hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Fadhili za Bwana zinao wale wamchao. Bwana asifiwe. Tulihubiriwa hata asubuhi. Fadhili zake ziko na wale wote ambao wanamcha Bwana. Bwana asifiwe. Sote ambao tunamcha Bwana tujue fadhili zake ziko pamoja nasi. Kwa hivyo hakuna upungufu wa wema na fadhili za Bwana. Bwana asifiwe. Hakuna upungufu. Na anasema kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana asifiwe. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kule kote naenda, wema wake uko juu yangu. Kule kote naenda, fadhili zake ziko pamoja nami. Yote ambayo natenda, kuna wema na fadhili za Bwana juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe.
Tusitembee ndugu. Kwa hivyo leo tunapotoka tujue kwamba tutilauma haha tuwe wiki. Hakuna mtu anatoka akiwa peke yake. Bwana asifiwe. Toka ukijua hauko peke yako. Toka ukijua si ati wakati Brother Kenei anafunga kanisa Ngai atigwo kũu leo ndĩ wiki nianze kujitafutia. Bwana asifiwe. Ati nikikuja mimi tu ni mashtaka naleta, wiki ilikuwa mbaya. Alafu nikitoka hapo tena ukitoka jua kwamba unatoka na mchungaji. Bwana asifiwe. Si ati nasema sababu sio mchungaji amesema, lakini nasema leo tutikalie tuhigete bara. Tusiende ati sasa tumefunga barabara, ati sasa sisi ni kama zile ng'ombe tunavuka. Bwana asifiwe. Lakini elewa kile nasema. Bwana asifiwe. Ya kwamba you don't need to apologize for who you are. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kule unaenda haufai kuwa ni kama uko mahali haustahili. Haufai kuingia mahali ukae ni kama haufai kuwa pale. Hapa ni kwa watu wanakaa namna hii. Hapa ni kwa watu wa aina fulani. Hapana, ni kwa watu aina yako. Bwana asifiwe. Wewe ambao unatembea na mchungaji, jua kwamba dunia ni yake. Kile chote kiko dunia hii ni yake. Bwana asifiwe. Na yeye ndiye anatembea nawe. Kwa hivyo mahali popote unagonga na kuingia, ulio ni nani ni fulani. Wewe ni nani? Sema jina yako. Sababu hiyo jina iko katika kitabu cha Mungu. Bwana asifiwe. Sema jina yako. Usiogope ati hii si ile jina watu wanaheshimu. Sababu nimeona watu wengi, kuna jina fulani ikiwa ndio jina yako ya pili watu wanaiheshimu. Huu ni wa hii family. Hapana. Wewe sema jina yako sababu kuna mchungaji ambaye amebariki hiyo jina. Bwana asifiwe. Daudi alikuwa uchunga kondoo, lakini ilifika mahali jina la Daudi likawa la kuogopewa na watu. Mbeleni ukisema Daudi, baba yake alikuwa anasema, "Oh, ule kijana yuko nje anachunga." Ukisema Daudi, ndugu zake wanakumbuka, ni kale ka kijana kako mahali kanachunga mbuzi na kondoo. Lakini ilifika mahali ukisema Daudi, watu wanasema yuko zaidi ya Sauli. Bwana asifiwe. Ilifika mahali ukisema Daudi, wafalme wanaanza kuogopa. Bwana asifiwe, sababu alitembea na mchungaji. Alibadilishwa jina. Jina ambayo ilikuwa imedharauliwa ilianza kuogopewa. Bwana asifiwe. Na mpaka ikawa jina ya kuheshimiwa. Ati mpaka Yesu mwana wa Mungu anasema yuko katika hiyo lineage ya Daudi. Bwana apewe sifa. Heshima ya aina gani kwa mwanadamu? Nakumbuka Daudi ni binadamu kama wewe na mimi. Yeye sio kama Yesu, lakini bado Yesu anajitambua na familia ya Daudi. Ati King of Judah. Bwana yeye ametoka chini ya Daudi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, tuelewe mchungaji akiwa nasi, dunia haifai kututisha. Ikiwa Bwana ameeleza wana wa Israeli, mkiona hao farasi ni wengi, jua najua ni wengi, msiogope, niko pamoja nanyi. Kwa hivyo toka hapo ukijua yuko pamoja nawe. Ingia kwa nyumba yako ukijua yuko pamoja nawe. Siku ya leo hata ukikaa katika nyumba yako jua kwamba yuko pamoja nawe. Nyumba yako iwe kubwa ama iwe ndogo, yuko pale. Na mahali Mungu ameingia huwa hapakai the same. Anga inabadilika. Bwana asifiwe. Na watu wanajua, utaanza kuona kuna madereva wamekuangalia na hawasemi. Ni mchungaji. Yuko kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuamini ndugu na dada, na tutoke hapa tukiwa washindi siku ya leo. Tafika hapo kwa leo na Bwana wabariki.